Alphonse Chandika ni daktari bingwa wa upasuaji, lakini ndo mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Benjamin Mkapa. Siku ya leo kwa kweli ni siku ya kipekee sana kwangu mimi kama kiongozi wa taasisi hii, kwani ni hatua kubwa sana ambayo tumeifikia siku ya leo kuwezesha hii maabara maalum kuanza kufanya kazi. Nichukue fursa hii kuwashukuru wenzetu wa Jakaya Kikwete kwa kukubali wito wetu kwamba kama Watanzania tuliwafikia na tukawaomba kwamba tunapozindua hizi huduma hapa Dodoma basi washiriki nasi, na walitikia wito, na kama mlivyoona wako hapa. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia sisi kama Watanzania kwamba tumeweza kuzindua hii maabara sisi wenyewe kama Watanzania, kwa maana ya kwamba hizi huduma sasa zitaanza kutolewa hapa hapa Dodoma, hospitali ya Benjamin Mkapa. Tulivyoanza hivi ndo tumeshaanza, hatutasimama, tutaendelea kutoa hizi huduma kama zilivyokuwa huduma zingine. Kwa hiyo ni waase tu wa Tanzania wafahamu kwamba serikali yao ya awamu ya 5 imedhamiria kuhakikisha kwamba wanakuwa na afya njema na kuhakikisha kwamba matibabu yote ambayo wamekuwa wakiyafuata nje ya nchi yanapatikana hapa Dodoma, makao makuu ya nchi. Kwa hiyo nishukuru serikali sana kwa kweli, wamekuwa na mchango mkubwa, tukiwafuata tukiwalilia tunahitaji hiki, wanatuletea. Kama mtambo mnavyouona ni mtambo wa kisasa umeletwa na serikali hii ya awamu ya 5 na umetuwezesha kupata wataalamu pia. Ninavyoongea sasa hivi tuna wataalamu watatu wa kuhudumia au kutoa huduma hizi za cath lab. Kwa hiyo niendelee kuishukuru serikali, waendelee na kuwajali wananchi wao kuhakikisha tunapata wataalamu waliobobea katika masuala haya, na tupeleke wengine zaidi kwenye mafunzo na wengine wafundishiwe hapa hapa. Kwa hiyo naishukuru sana serikali ya awamu ya 5 kwa jitihada inazozifanya. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumeanza, tumekuwa tukiongea kwenye vyombo vya habari mara nyingi, tunasema tuna hii maabara, leo mmeshuhudia wenyewe, mmeona wagonjwa wanapatiwa hiyo huduma hapa hapa. Kwa hapa nchini sasa hii itakuwa ni maabara ya tatu niseme. Mbili ziko Dar es Salaam kwa maana ya Jakaya Kikwete, taasisi ya Jakaya Kikwete, lakini pia Aga Khan. Lakini nje ya Dar es Salaam ndo ya kwanza, na kwa taasisi za serikali ni ya pili. Lakini pia nimeongea na wataalamu wanaotumia mtambo huu wakiwemo waliotoka JKCI, wamekubali na wanasema kwamba huu mtambo huenda ukawa ni wa pekee hapa nchini. Una uwezo mkubwa sana wa kufanya hata huduma zingine za mishipa mingine ambazo mashine zilizoko Dar es Salaam hazina huo uwezo. Kwa hiyo tunajivunia sisi kama wana Benjamin Mkapa, tunajivunia kuwa makao makuu ya nchi, tunajivunia serikali yetu kuhakikisha kwamba tunapata huu mtambo wa kisasa na wenye uwezo mkubwa. Sina uhakika kama kwamba kwa Afrika Mashariki kama watakuwa na huu mtambo, huenda pia ikawa ndo mtambo pekee hapa Afrika Mashariki. Tukigundua hilo basi tutakwenda hata nje ya Tanzania kuhamasisha wenzetu waweze kuja kupata huduma hapa kama wana East Africa. Ninaposema hivi karibuni tu nilikuwa na mawasiliano na balozi wa Komoro na wameweza kutuingiza sisi kama taasisi ya Benjamin Mkapa kwenye website ya ubalozi wetu kule Komoro. Kwa hiyo tuna uhakika muda si mrefu tutaanza kupata wagonjwa kutoka Komoro kuja kupata matibabu hapa. Tunazo huduma mbalimbali ukiachana na hii, mnafahamu tumeshafanya upandikizaji wa figo. Sasa hivi tumeleta hii huduma, na pia juzi kama mlinisikia kwenye vyombo vya habari nieleza kwamba tunatarajia ifikapo mwaka kesho tutaanza huduma ya upandikizaji wa bone marrow, maana upandikizaji wa uboho kwa kushirikiana na wataalamu kutoka Italia. Mpango umeanza na tutazidi kuendelea. Bado huduma zingine zinakuja kama matibabu ya saratani kwa kutumia drip yako kwenye mpango wa kuanza, lakini pia kuna mashine maalum tulionayo hapa kwa ajili ya uvunjaji wa mawe kwenye figo, ambapo kwa Tanzania itakuwa ni mashine pekee. Hatuna mashine namna hiyo na huenda Afrika Mashariki. Kwa hiyo tutaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Sisi kama wataalamu wa afya tunafahamu anaweka jitihada kubwa za kukuza uchumi wa nchi hii, tunafahamu amenunua ndege nyingi, lakini sisi kama watu wa afya pia lazima tumuunge mkono. Anaongelea swala la watalii, na sisi pia katika fani yetu tuna swala la utalii wa matibabu kwa maana ya medical tourism. Kwa hiyo sisi kama wana Benjamin tutajikita zaidi kuitangaza Tanzania kupitia huduma tunazozitoa ili kusudi hata hizi ndege zetu zinazonunuliwa na Mheshimiwa Rais ziweze kutumika katika kuwaleta hao watalii wanaokuja kwa ajili ya medical tourism kupata matibabu.
Kwanza kabisa naomba tutoe shukurani kubwa sana kwa hospitali ya Benjamin Mkapa kutualika sisi kutoka kwenye taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete Dar es Salaam. Kikubwa kilichotuleta hapa, mkurugenzi ameongea hapa. Kwa upande wa serikali, mtambo wa kwanza kama huu uko kwenye taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete.
Na nafikiri mnafahamu gharama zake ni karibu bilioni 5, kwa sababu ni $2.1 million, kwa hiyo karibu ni bilioni 5. Sasa huu mtambo toka ulipofungwa ulikuwa haujaanza kufanya kazi. Kwa tumekuja sisi timu yetu kutoka Dar es Salaam, Dr. Kisenge, Dr. Longopa, Kulindwa, KNS, kwa kushirikiana na madaktari wa moyo wa hapa Benjamin Mkapa, kwa sababu sisi kidogo tumeanza siku miaka 3 iliyopita, kwa hiyo uzoefu kidogo ni mkubwa. Kwa tumeshafanya wagonjwa wawili kutoka asubuhi na huyo mgonjwa wa tatu anaingia. Na ukitizama mgonjwa wa kwanza anatokea Maswa, mgonjwa wa pili anatokea Singida, na huyu anaingia sasa hivi anatokea Kibaigwa, na yule mwingine wa Dodoma hapa mjini. Mgonjwa wa kwanza hatuwezi kutaja jina, lakini ni hakimu, na kuna mgonjwa mwanasheria hapo, kuna mstaafu mmoja na mama wa nyumbani. Kwa tumeshafanya kina mama wawili na kina baba wawili. Sasa hii ina maana gani kwetu sisi? Hawa wagonjwa wote wangetakiwa kuja Dar es Salaam, lakini kwa huu mtambo hapa kufanya kazi utatupunguzia ile foleni ndefu iliyokuwepo Dar es Salaam. Mnafahamu mwaka jana tu tumefanya wagonjwa zaidi ya 1000. Lakini la pili vile vile, mbali kwamba hapa ni makao makuu, tunachofanya sisi hapa ni kutizama mishipa ya moyo iliyoziba na kuizibua. Sasa kikawaida unapopata huu mshtuko wa moyo, heart attack, mpaka uje uzibuliwe hapa ni saa 1:30 ndio unaweza kupata matokeo mazuri sana. Sasa ukikupata hapa na ndege ya Aurico imeshaondoka, ndege ya Tanzania imeshaondoka, mpaka uje upate ndege nyingine, athari kwenye moyo inaweza kuwa kubwa au ukapoteza maisha. Kwa sisi kama madaktari wa moyo kutokea kwenye taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, tunashukuru sana kuona huu mtambo umeanza kufanya kazi hapa. Kwa tutachofanya hiki, kama alivyosema mkurugenzi, sio kitu kitachosimama. Tutapanga utaratibu wa sisi jinsi ya kuwepo hapa mpaka mtambo huu na wataalamu wetu waliokuwepo hapa wapate uzoefu kama ule uliokuwepo pale kwenye taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Na ni kitu cha muda mrefu, kwa sababu hapo ukifanikiwa then tutaweza kuanza kufikiria kuweka Mwanza, kuweka KCMC, kuweka Mbeya, lakini ni process ambayo ni marathon, sio mbio za mita 100. Kwa sababu inabidi ujenge wataalamu, inabidi ujenge uzoefu na gharama yake kubwa.
Mi naitwa Dr. Wilfredus Mgishagwe Rutawire, ni daktari bingwa magonjwa ya moyo hospitali ya Benjamin Mkapa. Leo tunazindua, tunafanya uzinduzi wa huduma za kuchunguza mishipa ya damu pamoja na uzibuaji wa mishipa ya damu, ambapo zoezi hili limeanza asubuhi mida ya saa 4 na linaenda vizuri mpaka sasa. Tumeshawahudumia wagonjwa wawili ambao wamechunguzwa mishipa ya damu. Kwa awali walikuwa wanasumbuliwa na matatizo ya maumivu ya kifua kwa muda mrefu na wamekuwa wakihudhuria kliniki hapa, licha kwamba tumekuwa tukiwapatia dawa, lakini bado maumivu yale yamekuwa yakiendelea. Kwa hiyo tukaamua sasa kufanya uchunguzi wa kuangalia mishipa imekaaje hiyo, kama kuna sehemu labda imeziba, na kama ingegundulika kwamba sasa kuna tatizo kwenye mshipa labda umeziba, basi hatua ya pili inayofuata ni kufanya uzibuaji wa huo mshipa. Kwa hiyo ndio hilo zoezi tu ambalo linafanyika kwa sasa, na kwa leo tunatarajia kuhudumia wagonjwa 7 ambao tumeweka kwenye listi, na zoezi litaendelea mpaka kesho. Nadhani Mungu akijali ya mambo yakishakaa vizuri tutaendelea kuwa tunatoa huduma hii mara kwa mara. Kwa hiyo tuna madaktari bingwa ambao wametoka Jakaya Kikwete kwa ajili ya kuja kutusaidia kwenye shughuli hii, kwa sababu mashine ni mpya na ilikuwepo kwa muda mrefu bila kufanya kazi. Sasa kwa sababu wao wana uzoefu na wamekuwa wakitoa huduma hii katika nchi yetu kwa muda mrefu, kwa hiyo tumeona si busara kuanza bila kuwatumia wao. Kwa hiyo ndio maana wamekuja hapa kwa ajili ya kusaidia zoezi hili liweze kufanyika kwa ufanisi mkubwa sana, na ndio kilichotokea, mambo yanaenda vizuri, na baada ya hapo tutaendelea kutoa huduma hii kwa wagonjwa wote ambao watakuwa wanakuja hapa kwa ajili ya kupata. Kwa kweli tunawakaribisha wananchi wote wa Tanzania kwa ujumla, kwa wale ambao wanapata matatizo ya maumivu ya kwenye kifua na pia wenye tatizo la kisukari au presha, wanaweza kutembelea huduma katika hospitali ya Benjamin Mkapa ili waweze kupata huduma bora ambayo inatolewa hapa, na kama itatokea wanahitaji matibabu ya aina hii, basi Tutaweza kuwahudumia. Nadhani kwa kituo hichi kuanza kutoa huduma hii, nadhani itakuwa ni geographically ni sehemu nzuri sana kwa sababu ni katikati ya nchi na ni makao makuu ya nchi, na kama unavyojua serikali yote inahamia hapa na ni karibu kufikika kwa mikoa yote kama inavyojulikana kwamba Dodoma ni center na mtu yote kutoka mkoa wote anaweza kafika hapa kwa siku hiyo hiyo na kwa muda mfupi na bila kutumia gharama kubwa sana. Lakini pia tutaendelea kushirikiana na wenzetu wa Jakaya Kikwete, watakuwa wanakuja mara kwa mara kwa ajili ya kuendelea, kwa sababu sisi ndo tunaanza, hatujawa na uzoefu mkubwa. Kwa hiyo tutaendelea kuwatumia ili waendelee kutumenta ili tuweze kufanya huduma hii vizuri zaidi, na tukishakuwa na uwezo wa kujitegemea zaidi, basi tutaendelea kufanya sisi wenyewe. Lakini tuhakikishie wananchi kwamba hapa itakuwa ni sehemu nzuri sana ya kuja kupata huduma, kwa sababu ni karibu na gharama itakuwa nafuu, na gharama hii itakuwa tofauti na Jakaya Kikwete, itakuwa ni the same kwa sababu hii ni taasisi ya umma. Gharama zote zinapangwa na serikali, kwa hiyo nadhani wasiogope kuja hapa. Gharama tunatumia bima, wagonjwa wa bima NHIF, nadhani gharama ni nafuu, lakini pia hata wale wa keshi nadhani gharama zitakuwa ndogo sana, na tutatumia viwango vile ambavyo wanavitumia Jakaya Kikwete. Kwa sasa hivi siwezi kuliongelea gharama itakuwa shilingi ngapi kwa sababu ndo tumeanza, kwa hiyo hatujaseti exact, lakini management nadhani wataizungumzia zaidi kama mngependa kupata clarification ya hizo gharama. Kwa kweli kwa sasa hivi wagonjwa wa moyo ni wengi sana kwa hapa, tunaweza kuona wagonjwa zaidi ya 300 ambao wanakuja na matatizo ya moyo. Na katika listi ambayo tulikuwa tumeipanga kwa wagonjwa ambao tulikuwa tumetarajia kuwafanyia walikuwa kama 63. Kwa sasa hivi tumeweka listi ya watu 20. Lakini sasa muda ni mfupi, nadhani tutawahudumia wachache and then baadaye, kwa sababu zitapangwa ratiba za huduma itakavyokuwa inatolewa kwa kushirikiana na wenzetu, then tutazidi kuendelea kwa tunajua tunahudumia wangapi kwa siku na kwa mwezi.
Mimi naitwa Dr. Peter Richard Kisenge, ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo na ni mkurugenzi wa tiba ya moyo wa taasisi ya Jakaya Kikwete. Kwa mara ya kwanza hapa Dodoma, sisi madaktari wa Jakaya Kikwete tukishirikiana na wenzetu madaktari bingwa wa moyo wa Benjamin Mkapa tumeweza kufungua mtambo huu maalum ambao uliwekezwa kwa hela nyingi sana na serikali ya Tanzania kwa azma ya kusaidia wagonjwa wenye matatizo ya moyo, hususa wale wenye mishipa ya moyo, matundu ya moyo na wanaohitaji kuangaliwa matatizo yote ambayo yanahusika na moyo. Sasa leo kwa siku ya kwanza tumeweza kuwahudumia hawa wagonjwa, na mimi nikiwa na madaktari wenzangu tumeweza kushirikiana kuchunguza hawa wagonjwa wenye matatizo ya mishipa ya moyo. Tumeshafanya mpaka sasa hivi tunakwenda kufanya mgonjwa wa tatu na wagonjwa wote wanaendelea vizuri. Sasa huduma serikali imeisogeza karibu kabisa. Mikoa iliyo karibu sana na Dodoma sasa wataweza kupata hii huduma bila kuja Dar es Salaam. Na sisi kama Jakaya Kikwete tukishirikiana na wenzetu wa Dodoma tutaendeleza hii huduma na itaendelea na watu wataendelea kupata matibabu mazuri. Na mtambo huu kama mkurugenzi alivyosema ni mtambo mzuri sana. Ni mtambo ambao unaweza kuchunguza si tu moyo, hata kama kuna mishipa iliyoziba kwenye miguu inaweza ikachunguza, mishipa iliyoziba kichwani inaweza ikachunguza. Kwa hiyo ni mtambo wa kipekee kabisa ambao serikali imeweza kuwekeza.